Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Zama za mawe kwa maana ya Stone Age, ikaja zama za chuma kwa maana ya Iron Age, baadaye ikaja Industrial Revolution, na kwa sasa dunia ipo kwenye Information Age, kwa maana ya kwamba mawasiliano ndiyo msingi wa dunia hivi sasa. Na Simba Sports Club tumewekeza nguvu kubwa kuwa na vyanzo mbalimbali vya taarifa kwa ajili ya kuwafikia watu wetu, lakini vile vile kupata mrejesho kutoka kwa watu wetu. Na Simba tumekuwa very powerful barani Afrika kwenye vyanzo vyetu vya kimawasiliano. Ukienda ukiangalia Instagram, we are number one in Tanzania, number two in Africa. Ukienda kuangalia Twitter, we are number one. Kwa hiyo katika maeneo yote Simba Sports Club tumekuwa tukifanya vizuri kwenye nyanja ya sekta ya mawasiliano. Na hii leo tunayo furaha kubwa ya kuzindua chaneli yetu nyingine ya kimawasiliano ambayo tutakuwa tunawafikishia kwa ukaribu zaidi mawasiliano watu wetu, lakini tutakuwa tukipokea vile vile mawasiliano kutoka kwa watu wetu, kwa sababu Simba tunafahamu umuhimu wa two way communication, yani nipe nikupe. Na kwa mantiki hiyo basi, hii leo tunakwenda kuzindua nyanja nyingine ya kimawasiliano ambayo tunaamini itakuwa na tija kubwa kwa mashabiki wetu. Tunafahamu mashabiki wetu na wao wanayo sababu ama wanayo nafasi ya kutoa taarifa zao, kutoa maoni yao kupitia nyanja rasmi za kimawasiliano za ndani ya taasisi. Kwa hiyo hii leo tunayo furaha kubwa ya kwenda kuzindua chaneli hiyo, na kwa mantiki hiyo basi nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze sasa ni channel gani ambayo tunakwenda kuizindua hii leo na ina manufaa gani kwa Simba Sports Club pamoja na mashabiki wake. CEO, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari wangependa kusikia nini tunakwenda kuzindua hii leo, lakini inakwenda kufanya kazi kwa namna gani na itakuwa na faida kwa namna gani kwa wale ambao ni mashabiki wa Simba Sports.
Ya, kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja kwa wingi asubuhi hii, lakini niseme tena kwamba Simba, na hapa nimrekebishe kidogo, kwa hili linaendana na lengo ya Simba kuwa klabu bora barani Afrika, kiongozi kabisa kwenye eneo hilo. Na niwape tu statistics nyingine ambazo ni muhimu tukumbushane kwamba leo hii Simba ina zaidi ya wafuasi milioni. Tunajua Simba ni kati ya top 10 clubs Afrika. Kwa maana yake ni kwamba haitakiwi uwe klabu kiongozi kwenye uwanja peke yake, ni lazima uongeze thamani ya klabu, na ndio pale watu wanapojua kwamba value ya club ni nini, ni pamoja na zile assets zako nyingine ulizonazo, na ndio maana hata wadhamini na watu wengine thamani inapimwa pia ni namna gani chapa yako inafikia wapenzi na mashabiki wake, na hili ni jambo la msingi sana. Sasa niwaeleze wazi tena, twende kwenye nani, nimeelezea kuhusu chapa inaongoza Afrika, na hii ni kwenye mashabiki kuliko la kwanza, kama tulikuwa tumesema mara ya kwanza. Na hii niwaambie wazi, cha kwanza ni kwamba Simba leo hii inazindua kitu kinaitwa Simba Sports Club WhatsApp channel. Sasa hapa niende kwa kituo ili tuelewe kwa nini hii ni kubwa. WhatsApp imekuwa downloaded na watu bilioni 2.7 duniani, na ndiyo chanzo kinachoongoza cha mawasiliano duniani sasa hivi tunavyozungumza. Sio simu za kupiga, sio SMS, WhatsApp ndiyo namba moja. Sasa WhatsApp wenyewe waliifata Simba na kuiomba iwe ndio klabu ya kwanza kupatana nao na kuzindua WhatsApp channel kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana tunasema hii ni habari kubwa kupitiliza. Maana yake ni nini? Vilabu vingine ambavyo navyo vimezindua WhatsApp channel ni kama kwa Afrika Kusini ni Kaizer wanayo, Al Ahly pia wamezindua, Lakini Barcelona, Manchester United. Kwa pia WhatsApp channel ni kitu kipya even katika dunia nzima. Na niseme wazi, maana yake ni nini? Faida kubwa ni zipi? Moja ni kwamba sponsors wetu sasa wataanza kupata thamani kubwa sana kwa Simba Sports Club. Ninavyoongea na nyinyi, tangu tumeanza kuitest channel hii, na nyinyi wenyewe mtaishuhudia, kuna zaidi ya downloads 100,000 ndani ya wiki moja. Tutakuwa na downloads ngapi ndani ya mwezi? Ni watu wangapi watakuwa wanaifuatilia Simba ndani ya mwaka mmoja na miaka inavyoendelea? Maana yake ni nini? Simba tutakuwa tuna uwezo wa kuwasiliana na mashabiki wetu muda wowote, wakati wowote ule, kwa maelfu na maelfu na mamilioni. Lakini sio one way communication. Manake pia mashabiki wetu pia watapata fursa ya kutoa maoni kuturudishia sisi kwa maelfu. Wote tunajua WhatsApp groups zikiwa kubwa sana zinakuwa na watu wangapi? 250. Si ndio bwana? Sasa hivi channel hii ndani ya wiki ya kuitest kabla tuje launch rasmi leo, watu 100,000. Nadhani mnaelewa tunachozungumza. Maana yake tukisema uwanjani bei za tiketi hizi hapa, maana yake tunasukuma mamilioni ya watu wanapata taarifa. Maana yake ni nini kwa wadhamini wetu? Tangazo la mdhamini wetu litaangaliwa na watu wangapi? Litasomwa na mashabiki wangapi wa Simba? Kwa tunapozungumza kuongeza thamani ya vilabu vyetu, hizi ndio njia bora zaidi za kufanya. Kwa maana hiyo basi, klabu yenye kubadilika ni muhimu sana. Digital world tunaamini kabisa dunia inaenda kubadilika sana na imeshabadilika, na sasa hivi ni lazima kwa wale mnaofuatilia upande wa teknolojia, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Hii ni sehemu mojawapo ya digital revolution inayotokea duniani. Maana yake ni kwamba inaaminika na imeshaanza sasa hivi kwamba kuna vitu vingi ambavyo wanadamu tulikuwa tunavifanya sasa hivi vinaanza kufanywa na machine. Ukiingia kwenye WhatsApp chat ya Simba, ukiuliza mechi inayofuata, ni WhatsApp chat inayokujibu. Kwa maana yake ni machine learning tunaita. Lakini hili ni jambo tutaongea siku nyingine kwamba hata kwenye AI Simba inafanya nini kuwa klabu kiongozi Afrika. Kwa hiyo asubuhi hii tuliwaita kuwapa habari hii kubwa na nzuri kwa mashabiki wa Simba kwamba klabu ya Simba sasa imekuwa kati ya klabu chache duniani zenye WhatsApp channel ya kutoa taarifa kwa mashabiki wake. Umuhimu wake mkubwa sana ni kupaisha habari kwa mashabiki wetu. Dunia ya leo inaathiriwa na kitu tunaita misinformation. Watu wengi wenye simu zao mikononi, wenye channel zao, wanaweza katoa habari zisizokuwa sahihi. Tunapokuwa na channel kama hizi, sasa hivi mashabiki wa Simba wanakuwa na nguvu ya kujua wapi kwa kupata habari.
Vilabu zimepita generations mbalimbali. Kuna wakati project inatengenezwa kwa ajili ya kukava msimu fulani, kwa maana ya miaka kadhaa, inafanikiwa bila kuwa na a succession plan. Sasa kama unakuwa na viongozi ambao wana mustakabali mrefu kwa club, bado wanajiona watakuwepo kwa muda mrefu, lazima wajitengenezee mazingira mazuri. Ili kiongozi awe na wakati mzuri, lazima klabu imetulia. Klabu inatulia vipi? Kuwa na performance pamoja na mafanikio, ndicho ambacho wanakifanya. Kwa hivyo kwa upande wa mshambuliaji, of course Young Africans wanafunga magoli ya kutosha na yanatoka katika maeneo mbalimbali ikiwemo kiungo. Kwa klabu yoyote kuna siku hutayapata magoli kutoka kwenye eneo hilo, utahitaji magoli yatoke katika eneo husika la mshambuliaji ambaye kwa sasa hivi kwa class ya Fiston Mayele aliyoiacha Yanga bado ana struggle kuitafuta na kuipata. Mzize anajitahidi, bado hajafikia huko. Of course kwa mkono msajili bado anaonyesha hana hiyo potential. Kuna siku utakutana na mchezo mgumu ambao hautafunguka eneo ambalo huwa unalitegemea litafunguka. Utamhitaji mshambuliaji wa uwezo, mwenye uwezo na kiwango cha juu kukabiliana na situation kama ile. Nafasi moja uipate uitumie. Kwa hivyo licha ya kuwa magoli yanapatikana, bado unahitaji kuwa na mshambuliaji wa viwango vya juu, kwa sababu ndio kazi yake, ndio kazi yake ya kwanza uwanjani. Nafikiri wako sahihi kutafuta mshambuliaji Ni muhimu kuwa na mshambuliaji wa viwango vya juu hususan wakati huu Young Africans wanakwenda kwenye hatua ya makundi, hatua ambayo ilipita miaka mingi, miongo miwili na nusu hawajacheza. Kwa hivyo wana kila sababu ya kwenda kuprove kweli, sio tu kwenye michuano ya kombe la shirikisho, sio ligi kuu peke yake, wataenda kucompete na kwenda mbali zaidi. So utahitaji kukamilika kwenye eneo la ulinzi, utahitaji kukamilika eneo la kiungo, lakini pia utahitaji kukamilika katika eneo la ushambuliaji.
Kwa upande wa winga, Lilepo anatajwa sana na moja ya video yake inaonyesha akiwa amevaa jezi ya wananchi akiwa kwenye gari anasikiliza muziki. Yanga wana kama anahisi ni muda sahihi wa kumchukua Lilepo. Yanga ni timu ina mawinga wengi. Unaona nafasi yake Lilepo kwenye kikosi cha Young Africans?
Bila shaka kama kocha Gamondi, kwa sababu naamini Young Africans hawawezi wakamsajili mchezaji bila ya kufahamishwa na kocha, kwa maana ya mahitaji. Eneo ambalo pengine ameona linahitaji kuongezewa nguvu ni eneo la winga. Jezi Moloko kwa kipindi hiki ni kama kuna upepo fulani umepita baada ya kufanyika usajili. Kiwango ni kama kimeshuka, ambacho kinaweza pia kikawa kinachangiwa na kukosa nafasi uwanjani, kukosa dakika za kutosha. Mechi ambazo ameingia of course kwa siku za hivi karibuni amefanikiwa kutengeneza goli, lakini bado utahitaji kuwa strong, na nafikiri aina ya mpira ambao anacheza Gamondi ni mpira ambao unahitaji matumizi makubwa sana ya nguvu, na ndicho ambacho kimewakuta Yanga. Wanahitaji kuwa na kikosi kipana, kwa sababu ili ucheze mechi zinazohitaji utumie nguvu kubwa kwa mfululizo, kuna wakati utahitaji kuwapumzisha wachezaji. Let's say kutoka mchezo wa Simba kuelekea mchezo uliofuata, ulihitaji kabisa kupata ile breath, kupumzisha wachezaji. Sasa huwezi ukamweka mchezaji uwanjani tu kwa sababu ni mchezaji wa Yanga. Hapana, uipate quality ile ile. Pressure kubwa anayowasukuma, msukumo mkubwa unaotoka kwa Gamondi, anataka quality ile ile, nguvu ile ile, anataka kushambulia kule kule, mechi zote azitreat vile vile. Aina ya mchezo wa Yanga una mahitaji makubwa sana ya nguvu. Kwa hivyo kwa winga inawezekana sio eneo ambalo Yanga wanalihitaji sana, lakini bado tarudi pale pale kwenye succession plan. Unapangilia nini baada ya hawa waliokuwepo kwenda msimu mwingine ama kwenda kwenye michuano mingine mikubwa? Kwa hivyo kujiimarisha siku zote huwa hakukatazwi. Shida ni unapopungukiwa na wachezaji, lakini ukiwa nao 7, 8 alafu wanakupa kitu kizuri uwanjani, endelea kusajili.
Ahmed, tumeona Yanga wako busy sana kurani masuala ya nje ya uwanja tofauti na